Na baadhi ya wanajumuiya ya Mnara wa Mbao wanaojishughulisha na utunzaji wa bustani ya Botanic iliyopo Kilimani, amesema wanawake wana nafasi kubwa ya kuelimisha na kujikinga jamii na maambukizi hayo, hasa watoto ambao wanatakiwa kupewa uangalizi maalum.
Nitumie fursa hii kutoa salamu hasa kwa wenzangu wa mkoa Mjini Magharibi. Tuna corona. Kina mama, nyie mtakuwa mabalozi wa kina mama wengine. Mtakuwa mabalozi wa kina mama wengine. Tunavyotoka majumbani, waume zenu, watoto zenu, shemegi zenu, jambo la kwanza tuhakikisheni unakokwenda vaa kibarakoa. Unakokwenda mwambia vipi? Vaa kibarakoa, vaa hichi kidude. Kwa sababu anakokwenda mwisho atarudi. Aliyokutana naye huko humjui.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Mnara wa Mbao Halifa Ali Mzee amesema jumuiya yao inaungana pamoja na serikali katika kuendeleza mapambano dhidi ya maradhi ya COVID-19 kwa utoaji wa elimu kuhusu athari za maradhi hayo kwa jamii.
Tutashirikiana katika kulinda na kuweza kutangaza sasa kwa wenzetu jinsi ya kujilinda kwa watoto wetu, familia zetu, pia majirani zetu. Tutatengeneza njia ya kuweza kutoa elimu hiyo kuweza kudhibiti hili swala la gonjwa la corona.
Wanachama wa jumuiya hiyo wamesema kwa sasa wanafanya shughuli zao kwa tahadhari kubwa ukilinganisha na mlipuko wa maradhi ya korona, na kuiomba serikali na taasisi mbalimbali kuwasaidia vifaa vya kinga ili kuendeleza kazi zao kwa ufanisi na usalama wa afya zao.
Tuna vifaa, lazima tutapata limaradhi, lakini kama tunataka tusiyapate, kujikinga ni lazima.
Jumuiya ya Mnara wa Mbao inayojishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo utunzaji wa bustani ya asili ya Botanic na usimamizi wa baadhi ya bustani za manispaa ya mjini. Nikiripoti Fatma Mzee, ZBC.